Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Habari ya uzima wa milele. Unaendelea kuwa nami Profesa Bishop Kayengela, profesa wa Chuo Kikuu cha Kiroho cha Viongozi Tanzania, yaani Tanzania University of Spiritual Leadership. Niko hapa kusema ukweli ambao ulizikwa kwa miaka mingi ya leo kuna jambo ambalo nataka tushare. Kuna mtu mmoja amenisikia nikiwa niko nasema kwamba sorry, amenisikia nikiwa nasema kwamba kuoa wake zaidi ya mmoja ni baraka. Akasema no, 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 hakuna baraka ya kuoa wake wengi. Nikasema kuoa wake wengi ni baraka, na ndio maana mimi naitwa ndio maana mimi naita baraka ya wake wengi. Tena tuna grupu kabisa kwenye WhatsApp linaitwa baraka ya wake wengi. Sasa huyo jamaa akasema hakuna kitu kama hicho. Unasemaje baraka ya wake wengi? Hakuna baraka ya wake wengi. Sasa nataka saizi nimpelekee ujumbe ajue kwamba kuoa wake zaidi ya mmoja ni baraka, na ajue kwamba kuna kitu kinaitwa baraka ya wake wengi, na hii baraka ya wake wengi inapingwa sana na mashetani. Mashetani wanaipinga sana kwa sababu wanajua athari yake. Wanajua athari yake, na mashetani wanaipinga hii baraka kwa kutumia watu wanaodhaniwa kwamba wanaongea kweli, lakini kumbe wakiwa na wao walidanganywa na wakaamini uongo na wao wakafundisha uongo. Niliwahi kusema kwamba ikiwa kuna mtumishi yoyote ambaye amesemeshwa na Mungu kuambiwa kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja kwenye Agano Jipya ni dhambi, aje aonane na mimi, aniambie huyo Mungu aliyemsemesha ni Mungu nani? Kwamba ni Mungu yule yule wa Ibrahimu, kwamba ni Mungu yule yule wa Yakobo, kwamba ni Mungu yule wa Daudi. Aniambie tu, aje tuongee mawili matatu, na nikiona nimemuelewa basi mimi ataniongoza sala ya toba. Nilisema kabisa hata itabidi ni tubu. Akitokea mtu anayethibitisha au tu akaja mtu anayethibitisha kwa maandiko kwamba kuwa na wake zaidi ya moja kwenye Agano Jipya ni dhambi kabisa, akanithibitisha kwa maandiko, mimi mbona nitatubu tu, kwa sababu mimi mwenyewe sinaenda mbinguni. Sasa nataka leo mpelekee ujumbe huyo mtu anayesema kwamba hakuna kitu kinaitwa baraka ya wake wengi. Kwanza lazima ujue baraka ni nini. Baraka ni kitu chochote ambacho kinasababisha kitu chema kutokea. Hiyo ni baraka. Hiyo ni baraka. Baraka ni kitu chochote ambacho kinasababisha kitu chema kutokea. Hiyo ni baraka. Sasa ngoja niongee kitu hapa. Kwa mfano, leo hii tuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Yaani kiasi kwamba pasingekuwa hii baraka ya wake wengi, wasingekuwepo. Sasa tutaachaje kuita baraka hii? Kwani hatuna wahubiri, manabii, watumishi wa Mungu, hatuna wahubiri ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi? Hawapo. Jiulize wewe, unajua mimi naongea ukweli tu ambao huu ukweli unapingwaga na mashetani tu. Jamani, kwenye mitaa yenu mnayoishi au kwenye nchi zenu mnazoishi, hakuna wahubiri, watumishi wa Mungu ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi? Hawapo. Sasa kama jibu ni ndio, wapo. Haya, kama isingekuwa hii baraka wake wengi wangetokea wapi? Kwenye nchi mlizopo nyinyi hakuna madaktari bingwa mlionao ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi? Madaktari bingwa ambao wanasaidia watoto kupona, wanasaidia wamama wajawazito kupona, wanasaidia watu kupona mahospitalini. Madaktari bingwa waliozaliwa kwenye ndoa ya wake wengi hawapo. Hiyo ni baraka, sio baraka? Unaachaje kuiita baraka ya wake wengi na kati na watu wa thamani kama hao? Au hujisikii vizuri wewe kuona watu kama hao? Katika nchi zenu hamnaga viongozi wa serikali ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi? Hawapo. Hawapo madiwani, hawapo wabunge, hawapo wakuu wa mikoa, hawapo wakuu wa wilaya, hawapo maseneta, hawapo na ambao wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi, hawapo. Unawezaje kusema hiyo sio baraka ya wake wengi?
Wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi na wapo. Siku zote mimi nawaambia, anayeendelea kupinga uhalali wa Mkristo kuwa na wake wengi, maana yake anapinga baraka ya wake wengi. Mungu atakupiga wewe. Mungu atakupiga. Mungu atakupiga kama ukiendelea kupinga huu ukweli. Mungu atakupiga. I'm telling you my friend. Kwa sababu Mungu aliyempa Adamu mke mmoja ndio huyo kwenye Samueli wa pili 12 mstari wa 7 mpaka wa 8 alikuja kampa Daudi wake wengi. Tena anasema yeye mwenyewe, mimi ndio niliyekupa wake wengi. Alafu unakuja unasema hakuna kitu kinaitwa baraka wake wengi. Ndio maana nimesema karibuni kwenye kanisa ninalolisimamia ili kusudi muweze kufahamu ukweli. Tembelea hata YouTube yetu. Andika tu Saa ya Uzima wa Roho kwenye YouTube. Utanikuta hapo. Utajifunza mambo mengi. Na zaidi ya yote, njoo kwenye chuo ninachokisimamia. Tuna chuo kinaitwa Tanzania University of Spiritual Leadership. We nipigie simu tu niambie nataka nijiunge na chuo hicho, nijifunze mambo mengi zaidi. We piga tu 0763 35 97 45. Piga simu hiyo. Baraka ya wake wengi ndio imesababisha viongozi, baadhi ya viongozi wa serikali wapo, baadhi ya madaktari bingwa wapo, baadhi ya viongozi wa dini wapo. Ni baraka ya wake wengi. Usilaani, Mungu atakulaani.